Anasema wenye shida na taabu sisi ndio kimbilio. Sio, umeona? Tanzania imekuwa ni nchi kihistoria ambayo haina ubaguzi kwa mtu yoyote. Kuna wengi wanajiita Watanzania hapa leo, ila walikuja wakati wa kupigania uhuru na wamebaki. Wanamuziki wa Kikongo wale, si mnawafahamu? Si Watanzania saizi? Tunashaka nao. Mziki wao hautuburudishi. King Kiki na kitambaa cheupe kile. Si alikaribishwa na Mwalimu? Kitambaa cheupe si tunaimba mpaka leo? Tuna shida na wimbo wake ule. Si unatuburudisha? Kuna watu mpaka walipewa ujaji nchi, lakini hawakuwa Watanzania. Walikuja Mwalimu alivyoona wewe msomi, una nini na degree ya sheria, basi wewe kaenda kuwa hakimu pale, baadaye wamekuwa majaji nchini. Watanzania hatujawahi kuwa wabaguzi. Hizo sentiment hata mimi nimezisikia na nikajiuliza, Watanzania hivi ni lini tulikuwa wabaguzi? Lakini unapoongelea football, football ina lugha yake. Football ina lugha yake. Juzi kwenye World Cup ya under 15, mlifuatilia? Nani waliingia finali? Ujerumani na Ufaransa. Kuna mchambuzi mmoja alisema asilimia 76 ya zile timu mbili zilizocheza finali wanatokea Afrika. Kama Mjerumani, kama Mfaransa anaona talent kwa watoto kutoka Afrika, kwa nini sisi Afrika tunataka tufumbe macho? Safari moja timu ya Ufaransa ile ilikuwa inacheza na Morocco World Cup, ilikuwa kichekesho sana. Ile Morocco wote weupe wale, alafu timu ya Ufaransa weupe watatu tu, wengine wote weusi. Mfaransa sio mjinga, ameona talent kwa wale mweusi. Hebu nikuulize, Zidane ni Mwalgeria, sio? Hivi Algeria imekosa kiasi gani kwa kutomchukua Zidane mapema? Mbappe ni Mkameruni, na Mbappe alikwenda Kameruni kuomba, jamani, naomba nichezee Kameruni, wakamkatalia kwa sababu hizo hizo. Leo Kameruni imekosa nini kiasi gani toka kwa Mbappe? Sisi ndo wataalamu wa mpira, tuko mwandishi. Leo wewe ndugu yangu Bwana Juma umekwenda zako Sweden, umempenda mrembo wa Kisweden kule mzungu, matokeo ya mapenzi yale mmezaa mtoto. Yule mtoto surname yake ataitwa Juma, sio? Tuna wasiwasi na Utanzania wake. Kwa mjibu wa sheria za FIFA anaweza akachezea Sweden au Tanzania. Ni sheria za FIFA. Akija kuchezea Tanzania, nchi ya babake Juma, wewe Juma utajisikiaje? Umemzaa mtoto huyu Sweden, mama yake ni mzungu, yuko kule, mtoto kasema hapana, mimi baba yangu ni Mtanzania. Anachezea Taifa Stars hapa uwanjani, wewe umekaa jukwani, utajisikiaje? Fahari. Ndivyo ambavyo wazazi wa Kitanzania wanajisikia fahari kwa wachezaji ambao tunawaita. Ndivyo ambavyo mimi kama waziri nikifuata falsafa za Mwalimu Nyerere za ukarimu najisikia fahari. Wewe au mimi sio, na mwalimu anamtaka akamuita, Atachezea Tanzania. Hatuwachagui sisi, wala sio TFF, sio serikali, ni mwalimu. Sisi tunachoangalia, je, sheria ya FIFA inamruhusu? Ndiyo. Kwa sababu kigezo ni eligibility of the player. Kwa mfano kama watu walimuongelea, mwandishi mmoja aliandika vibaya sana juu ya Charles Momba. Tena ameandika baada ya matokeo na baada ya Charles kufunga goli. Charles wazazi wake wana asili ya DRC. Yeye amezaliwa Dodoma, anaishi Australia. Kwa mjibu wa sheria za FIFA, Charles anaweza akachezea nchi tatu. Anaweza akachezea DRC kwenye asili ya wazazi wake, anaweza akachezea Tanzania alikozaliwa, anaweza akachezea Australia anakoishi sasa. Uchaguzi si wa wewe na mimi, uchaguzi ni wa yeye. Charles amesema mimi nataka kuchezea Tanzania. Kocha amemwangalia na uwezo. Tuna shida hapo jamani? Hata wewe ungezaliwa Uingereza, ungekuwa na haki ya kuchezea Uingereza, hata kama baba na mama yako ni wa Tanzania. Ndio sheria ya FIFA. Sasa mnataka iapply kwa nchi nyingine, ikifika Tanzania isitumike? Haiwezekani. Kwenye hili nimelisema kwa upana sana ili tuweze kulielewa kwenye chumba hiki na mtusaidie kwenda kuwaelimisha wengine. Kinachotumika hapa ni sheria ya FIFA ya uhalali wa mchezaji kuchezea timu ya taifa. Tena FIFA mpaka wanaruhusu kama uko under 21 unaweza ukabadili. Unaweza kuchezea Tanzania baadaye unaenda kuchezea nchi nyingine. Inaruhusiwa. Kwa sababu hawataki mtu kumbana na timu moja. Kuna yule Gelson. Gelson ni msaidizi wa Infantino. Unaendelea kwenye kufanyiwa matengenezo. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa ya moyo kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Maana tumeona kabisa kwamba jana juzi ametunukiwa shahada nyingine ya udaktari kule Chuo Kikuu cha Serikali Zanzibar. Lakini kwetu sisi tunamshukuru kwa sababu ndio mwanamichezo namba moja. Mwanamichezo namba moja hapa Tanzania, mwanamichezo namba moja barani Afrika. Mchango wake kwenye sekta ya michezo ni mkubwa sana. Mafanikio ya sekta hii yanatokana na mchango wake. Na nyinyi waandishi wa habari za michezo mnayajua sana sana mafanikio ya Mheshimiwa Rais katika sekta ya michezo. Tunazidi kupaa kila siku. Hivi juzi tu tulivyokuwa na mechi ya ufunguzi wa African Football League, ilikuwa gumzo duniani kote. Maandalizi yale, uwanja ulivyokuwa katika hali nzuri, lakini hata kiwango cha timu zilizoshiriki kilileta gumzo tena, kiasi kwamba tunajipanga tuombe na mwakani tupate tena mechi ya ufunguzi. Kwa nini? Kwa sababu tuliweza kuonyesha, na hayo ni yote ni ya Mheshimiwa Rais. Alitoa msamaha wa vifaa vyote vilivyoingia kwa ajili ya shughuli ile. Kwa hiyo jambo hilo ni zuri sana. Lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Rais katika ukanda wa CECAFA wenye nchi 13, ni nchi yetu tu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio imefuzu kwenda AFCON 2024 kule Ivory Coast. CECAFA nchi 13. Sisi kwa hiyo Tanzania tunakwenda tukibeba bendera ya Tanzania, lakini tunakwenda tukibeba bendera ya nchi nyingine 12. Kwa hiyo tunakwenda na bendera za nchi 13. Bendera hii ya Tanzania inabebwa na Mheshimiwa Rais. Maana yake ni nini? Katika marais wote wa nchi hizi 13 za CECAFA, ni Rais Samia peke yake ndiyo ameweza kuonyesha mafanikio hayo. Na si jambo rahisi. Tunapoongelea CECAFA tunaongelea nchi nyingi zenye uwezo mkubwa wa kisoka, lakini soka letu limepanda zaidi. Kwa hiyo tunakwenda Misri, tunaendelea na mafanikio, tunakwenda Ivory Coast, tunaendelea na maandalizi ya mwisho. Kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, tutakuwa na kambi ndogo Zanzibar na kambi kubwa Misri. Kutoka Misri tutakwenda zetu Ivory Coast. Ivory Coast tunakwenda kwenye kundi F. Sasa ni wakumbushe tu Watanzania, kundi F linahusisha nchi zipi? Linahusisha Morocco, nchi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Linahusisha DRC, majirani zetu, nchi namba 13 kwa ubora barani Afrika. Linahusisha Zambia, majirani zetu pia, nchi namba 16 kwa ubora barani Afrika. Inahusisha na sisi Tanzania ambao tuko namba 31 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo unaona si kundi jepesi, ni kundi gumu. Lakini siku zote katika maisha ukitaka kufanikiwa, mtandike aliyokuwa bingwa. Ukimfunga bingwa, ukimfunga aliyo juu yako, basi dunia nzima inatikisika. Na sisi tunakwenda Ivory Coast, tunataka kwenda kuitikisa dunia. Tunataka kwenda tukapambane na Morocco. Kama tuliwatoa jasho hapa Dar es Salaam, na wao walikuwa na muda mrefu wa kupumzika, lakini tuliwatoa jasho, mliuona ule mpira. Ni makosa madogo ndio alitugharimu. Mwalimu amesema tunakwenda kusahisha makosa, na ndio mechi yetu ya ufunguzi tarehe 17 dhidi ya Morocco. DRC na Zambia hawa ni majirani zetu. Hizo zinaenda kupigwa dabi na DRC, dabi na Zambia. Ila DRC sisi tumeshaipa jina, inaitwa dabi ya Lake Tanganyika, na ile ya Zambia tunaita dabi ya Tazara. Sasa tunakutana hizo dabi mbili, dabi ya Lake Tanganyika na dabi ya Tazara. Na kwenye dabi unajua tunajuana vizuri, sisi tunaenda kuzitafuta pointi 3 kwenye hizi timu zote. Kwa hiyo tuombe wa Tanzania, pamoja kwamba tunaziheshimu sana hizi timu, serikali na TFF tumejipanga na tuna uhakika kwamba tutafanya vizuri, kwa sababu nyota ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inang'aa sana. Ukitaka kujua inang'aa, hebu angalia mafanikio machache ambayo tumeyapata. Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais 2019 tulifuzu kwa mara ya pili kwenda AFCON baada ya kusubiri takriban miaka 39. Kwa hiyo nyota yake ilianza kuwaka toka 2019 katika michezo akiwa makamu wa rais. 2024 tunakwenda kushiriki kwa mara ya tatu, yeye akiwa rais kamili sasa. Nyota inang'aa zaidi. Lakini tumepata uwenyeji kwa mara ya kwanza wa AFCON 2027 pamoja na Kenya na Tanzania. Na katika mchakato ule Tanzania ndio imebeba ule ushindi. Vigezo vya Tanzania ndivyo vilitupa ushindi katika kila kitu, kuanzia kiwango cha mpira, uwepo wa miundombinu na hamasa, amani na utulivu. Sasa hiyo ni nyota nyingine ya Mheshimiwa Samia. Lakini amesema Mheshimiwa Naibu Waziri hapa, sisi tumepanga inyeshe iwake, lazima tucheze AFCON ya 2025. Inyeshe iwake, lazima tupange tucheze AFCON ya 2029. Kwa hiyo unaona sasa hapa tayari Mheshimiwa Samia anahusika na AFCON 5. Hakuna rais wa Tanzania ambaye ameweza kufikia rekodi hiyo, labda watakaye kuja hapo kwa siku za baadaye. Lakini pia niseme tuipongeze TFF pamoja na benchi la ufundi. Wakati sisi serikali tunaendelea na kusupport team nje na ndani ya uwanja, wenzetu TFF wamejikita sana kwenye maendeleo ya soka lenyewe. Timu za vijana zipo na zinafanya vizuri, timu za wanawake zipo zinafanya vizuri, na timu za wakubwa zipo zinafanya vizuri. Na saizi wamejikita zaidi kwa kushirikiana na serikali kuboresha timu ya taifa. Nadhani tumeona timu ya taifa inaboresha zaidi. Tunapata wachezaji wa Tanzania au wenye asili ya Tanzania ambao wanacheza nje. Tunawaona na mchango wao tunawaona. Kwenye timu ya taifa hiyo mchango ni mkubwa sana. Tumemwona Haji Mnoga anacheza Uingereza na mwalimu alishamtumia kama fullback, Kama midfield na zote anafanya vizuri. Tumemwona Novatus anacheza nje anafanya vizuri sana. Tumemwona Samatta, tumemwona Msuva wanacheza nje wanafanya vizuri. Lakini tumemwona wachezaji wengine kama Chazi ambaye alifunga goli ile mechi na Niger. Ndio mechi yake ya kwanza, lakini ndio akatupa zile pointi 3. Tuna wachezaji ambao wanacheza nje wanatuongezea hamasa zaidi. Katika kikosi cha kwanza ambacho mwalimu amekiita chenye wachezaji 50, majina mengi watu tunaona ni ya kigeni. Lakini mimi niwaambie, TFF na mwalimu wana jicho la mwewe kuangalia wachezaji hao. Inawezekana sisi wa Tanzania wapenda soka, wachambuzi, waandishi wa habari hatuwajui hao wachezaji. Rai yangu ni kwamba tutoe muda kwa TFF na mwalimu watuletee wachezaji wanaoamini. Mimi niwapeni mfano mdogo tu. Mwalimu aliita timu akamwacha Kapombe na Shabalala. Kelele zilikuwa nyingi sana. Lakini baada ya mechi moja mbili sisikii zile kelele tena kuhusiana na Kapombe na Shabalala. Sisemi kama hao ni wachezaji wabaya, la hasha. Ila anasema kazi ya mwalimu ndio hiyo. Hatuwezi sisi wote kuwa walimu. Hatuwezi kusema kwamba hebu tufanye referendum ni wachezaji gani waitwe kwenye timu ya taifa. Haiwezekani. Tuna haki ya kukosoa, lakini pia tumpe nafasi mwalimu, tuone wale walioita wana uwezo au hawana uwezo. Tukishaona hawana uwezo uwanjani ndipo tukamkosoe. Lakini kabla ya hapo ni vigumu sana na sio vizuri kumkosoa mwalimu. Kikosi kile cha wachezaji 50 kitashushwa mpaka wachezaji 30. Ndio ambao majina yatawasilishwa kama majina ya awali, na baadaye kitashushwa zaidi mpaka 23. Sasa hiyo ni kazi ya mwalimu. Na kwenye hilo mimi niombe wadau wote tumwachie mwalimu afanye kazi yake, ili timu itakaposhindwa tuwe na sababu za kumlaumu. Lakini kama na sisi tutashiriki kwenye mchakato huo, kwenye kuchagua timu, alafu tukishindwa tutaweza kujilaumu sisi wenyewe, haiwezekani. Kwa hiyo kwenye hilo ni kazi ya mwalimu. Sisi tuna haki ya kutoa maoni yetu, lakini mwisho wa siku ni mwalimu ambaye anaweza kukosoa na kusema chochote kile. Na bado kuna maneno yanasema hapa, mchezaji huyu ameachwa, huyu ameachwa. Nimepiga simu TFF, nimeuliza, muongea na mwalimu pia, amesema bado hajatangaza kikosi cha wachezaji 30 bado. Kwa hata mimi na serikali kwa ujumla tunasubiri kwa hamu kweli kweli. Anayesema kwamba mchezaji huyu ameachwa, huyu amechukuliwa, atakuwa labda yeye ni mtabiri, na hatuwezi kuzuia watabiri kuwepo, sababu watabiri nao wanaweza kutabiria mambo ya mafanikio. Lakini bado na sisi tunasubiri kwa hamu orodha ya wachezaji 30 watakao kwenda Egypt na baadaye 23 watakao kwenda Ivory Coast. Tunaamini kwamba wanaweza kutuwakilisha vizuri sana. Lakini niseme pia kwamba mchango wa serikali bado ni mkubwa sana, na utaendelea kutoa huo mchango mkubwa mkubwa sana. Serikali imekuwa ikilipia chakula na malazi kwenye kambi kadhaa zinazofanywa. Kuna wakati imekuwa ikinunua tiketi, na Mheshimiwa Rais mwenyewe amenunua tiketi za ndege au kutoa ndege. Lakini kubwa zaidi, serikali ndiyo inayelipa mshahara kocha. Kwa hiyo kocha yule analipwa mshahara na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Maana yake ni nini? Maana yake ni mwajiriwa wa serikali. Kama serikali inamlipa mshahara, maana yake ni mwajiriwa wa serikali. Kwa hiyo mchango huo ni mkubwa sana. Sasa nini mchango wa washabiki? Kama huo ndio mchango wa serikali, nini mchango wa washabiki? Kwanza mimi niwashukuru sana washabiki wote. Kwa siku za hivi karibuni hamasa ya timu ya taifa imekuwa juu. Imekuwa juu sana.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.